Ya Ufunuo.
Prophet Time.
Mungu ananipeleka na ananionyesha nguo ya ndani yenye jina la bikini. Jina ya bikini. Unazijua?
Ndiyo.
Unazifahamu? Kuna nguo yako ya ndani yenye muundo huu ambayo ilipotea. Unapokaa na okay fine. Eneo lolote unaloishi ni eneo karibia na hao wanaosoma boarding or something, boarding or chuo.
Ndiyo.
Eh?
Watoto.
Ni watoto wanafanya hapo.
Ndiyo.
Hebu mfano,
Ndio nilihama mwezi ulioisha, palikuwa na shule
ulihama mwezi ulioisha, palikuwa pana shule ya watoto.
ya watoto. Ndiyo.
Okay. Hii nguo yako ina muundo kama wa hiyo nguo ambayo nimeitaja bikini. It's not real, lakini ina muundo huo. Haiko saizi. Aliyeichukua hii nguo ilikuwa ni ya kama rangi white, ina ufito wa blue bahari. Ina ufito wa blue bahari. Aliyeichukua ameipeleka kwenye maji. Kama unaenda Babati, unakujua Babati ni wapi?
Ndiyo mtumishi. Babati kama unaenda Singida.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mtu wa Mwanza lakini naishi Arusha.
Unaishi Arusha. Okay. Babati. Then alipopeleka hii nguo amepeleka kwa bibi kizee. Ni mzee, huyu mbibi amevaa. Na huyu mbibi amevaa nguo za ndani za kike. Amevaa mpaka saizi 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 7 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 7. Jumlisha ni ngapi? Ndio nguo ya ndani ambazo ameivaa, na ya kwako ameivaa. Na sio moja. Kwa sababu alichukua ya kwanza akaja akachukua ya kawaida kabisa nyingine, ya kawaida kabisa white. Then akaichukua. Alipoichukua nguo nyingine, period yako ilibadilika.
Ni kweli mtumishi.
Period yako ilibadilika. Ilivyobadilika hii period, na moyo wa huyu mwanaume ukabadilika. Kwa sababu period ilivyobadilika haikuchukua muda mrefu huyu mwanaume naye akabadilika.
Ni kweli mtumishi.
Eh?
Ni kweli.
Sasa huyu mwanaume saizi sio kwamba hakupendi. Unajua ni huyu mbibi. Akiapia kwako anakuona wewe umekuwa mbibi. Akikutazama tena mwili wako akikushika anaona wewe ni mbibi. Anajisikia kinyaa. Then watu wanamueleza. Okay, kuna wakati ulikaa ulikuwa ulivyokuwa kwenye period ilivyobadilika. Ulikuwa umekaa, ilikuwa umevaa kama tight, something like tight, color like pink, something like pink. Then period yako ikapita kama kwa pembeni, ilikuwa kama imejaa, ikapita, haikujaa, ilikuwa imepita kama kwa pembeni. Na hiyo hapo ilivyokuwa imejaa hii period yako, walikuja kunguru wawili. Ulikuwa umekaa sehemu, akaja kunguru wa kwanza akapita karibia na kichwa, akaja kunguru wa pili akaachilia mavi. Akaachilia mavi. Then fine. Hawa kunguru walikuwa ni huyo mbibi pamoja na nguo ya ndani ya mme wako, kwa sababu kuna msichana ambaye ni rafiki yako, sitaki nimseme kwa sababu hasira zako zipo juu sana, ambaye sasa hizi ndio ambaye they are very close, na ndiye aliyechukua hizi nguo na ndiye aliyefanya hiki kila kitu kwenda kwa huyu mbibi aliyoko Babati, kwenda kuloga sura yako iwe ya kizee na kutuma kunguru uwe una sura ya kizee. That's why huyu mwanaume sasa hizi hakutaki kabisa.
Mtumishi. Mtumishi, nilikuja nyumbani nilipotoka Mwanza kusambaza kadi, nikakuta maaskari wananisubiri. Wakasema tunaomba kadi ya benki ya bwana wako na tunaomba ufunguo wa gari, tunauomba afu uondoke. Mpaka leo sijaweza kukanyaga katika hiyo nyumba.
Wale hawakuwa maaskari, hawakuwa maaskari. Wananitazama saizi kwenye TV, hamkuwa maaskari. Mimi naitwa Prophet Frank Julius Kilawa, njooni hapa.
5.
Zaidi. Sasa
Nataka unamtaka mume wako umtaki?
Namhitaji. Tarehe 5 tulikuwa tunaenda kufunga ndoa, nimebaki tu na gauni ya harusi.
Umebaki na gauni ya harusi?
Bado sijaenda kuzichukua, lakini ndani toka jana ananiambia njoo chukue mizigo yako, nikakataa, nikasema sitaki.
Sisubiri mpaka kesho. Father, in the name of my Jesus, nachuma moto kwa damu ya Yesu aliye hai. Kokote kule aliko mume wako saa hii, awe kwenye baa, awe ndani ya chumba, awe sebuleni, awe anapika, awe anatembea, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaachilia moto juu yake, kibali kikakurudie tena, na hiyo tarehe ya harusi haitavuka. Tarehe hiyo hiyo ndio utakayofunga harusi, asema Bwana wa majeshi, ambaye jina lake ni Jehova Jireh, Jehova Shammah, Jehova Eliakimu, Jehova Adonai, Jehova Jireh, Jehova Chikopokopo, the Lord Karabasik. Jesus. Jesus. Kwa jina la Yesu. Madam, stand up. Tarehe ya harusi ndio tarehe hiyo hiyo.
5 mwezi wa 12.
Ndio tarehe hiyo hiyo mtakayofunga harusi.
Amen.
Haitavuka, haitapungua.
Hela ya hotelini Mount Meru, kila kitu tulimelipa, lakini nashangaa
hakuna kilichobaki, kila kitu. Mimi nipo mpaka namba ya room. Unasikia, mpaka namba ya room ya honeymoon yenu ninayo mimi. 2 0
Asante.
Ken A
Prophet Time.
Dodoma. Okay, kuna shida kama kwenye call? Please come forward. Ni nani yake wewe? Hebu sogea kwenye corridor. Naomba ushike wewe mic. Ongeza kwenye mdomo. Jina lako nani?
Naitwa
Eh?
Joyce Dawson.
Joyce Dawson.
Yes.
Okay, Mungu ananibeba mpaka Dodoma.
Ndio.
Ananipeleka mpaka Dodoma, unavuka Kibaigwa.
Yeah.
Then mbele ya Kibaigwa Mungu ananikatisha kona na nyoka mpaka barabara za namba, something like barabara za namba.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Unatokea barabara ngapi?
Ukisha toka zile barabara za namba kuna mji mmoja unaitwa Chango.
Yes.
Eh.
Then Mungu ananipeleka kwenye bar. Hii bar imeandikwa Soweto Bar. Hujawahi kuiona?
Yes.
Hii imeandikwa Soweto Bar. Nikamkuta mwanamke mmoja anaitwa Olivia. Huyu mwanamke ni wa kutoka Singida. Amekata masikio ya watoto wachanga kwenye hospitali moja na wanawake wengine ambao ni wajawazito. Huyu mwanamke alikuwa ni mchawi, ameingia kwenye matumbo, amekata masikio ya watoto wachanga, akayajaza kwenye masikio ya mama yako. Eh?
Ndio.
Eh?
Yes.
Mama yako anaumwa nini?
Masikio hasikii.
Can I prophesy somebody? Nilikuwa nataka niwafanye wageni wajue kwamba wapo Shilo.
Mkesha wa Pasaka, Nabii Frank Julius Kilawa kutoka Shiloh International Ministry Tanga atafanya mkutano mkubwa wa kinabii jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Ni siku ya Ijumaa tarehe 3 mwezi wa 4 2015 utakaokwenda kwa jina la Prophetic Night Passover kwa ajili ya kuombea taifa na viongozi wake. Atatoa unabii kwa mtu mmoja mmoja, na pia kutakuwa na uponyaji wa magonjwa sugu kama vile ukimwi, presha, kisukari, kansa, mabubu atasema, viwete watatembea.
Pimwa mwaka 2001 nikakuta nina virusi vya ukimwi. Nikarudia tena mwaka 2002 nikakuta ninavyo. Nikamwoa mrembo mwingine mzuri ambaye naye alikuwa mwathirika mwenzangu. Na mtumishi wa Mungu aliposema kwamba wale walioathirika wamejiona wapite mbele, tukapita mbele pale. Leo nimepimwa hapa. Nikwambie hivi, nilivyopimwa nikaona I'm negative with my wife.
Hey! Tembea.
Na mengine mengi yaliyoshindikana kwa uwezo wa mwanadamu wa kawaida.
Yes.
Ukisikia tangazo hili, mtaarifu na mwenzako, wote mnakaribishwa.
Prophet Time.
Nilikuwa naongea na wewe habari ya mwanamke ameingiza masikio ya watoto wachanga kutokea kwenye baa ya Soweto.
Ndio.
Na nipo mpaka bado sasa hivi nipo Dodoma.
Amen.
Ya, na leo kama kuna mawingu mawingu Dodoma. Ya, mvua itanyesha muda sio mrefu.
Amen.
Namwombea mamako leo na atarudi atasikia.
Amen. Amina.
Kwa miaka mingapi?
Ni mwaka mmoja na nusu sasa.
Ni mwaka mmoja na miezi 6.
Yes.
Hasikii kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo mkiongea naye mnaongea naye vipi?
Tunaongea kwa ishara mpaka kuangalia mdomoni unavyoongea.
Ndio ana.
Ndo anajibu, wakati mwingine haelewi kabisa.
Unajua kwa nini ameingia?
Ndio.
Huyu mwanamke aliyekuwa ba, yule mama alikuwa anapita. Alikuwa anapita and yule mama akakohoa. Pyu. Wanasema na watu wengi wanaishi bila utaratibu. Yaani watu wengi sana tulionao wanaishi bila utaratibu. Na ni watu wa kupuuzia puuzia vitu vidogo vidogo hivi. Hivi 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 na vitu vingine. Mama yako ana moyo mzuri sana.
Sana.
Ana moyo mzuri. Na hicho ndicho ambacho Mungu ameniambia nimhudumie kwa sababu ya ana moyo mzuri.
Sana.
Yaani kama kuna wanawake wenye moyo safi, huyo mama.
Amina. Amen. Sawa kabisa. Yaani ana moyo usio wa kawaida.
Katika watu wenye moyo wa kibinadamu na wa kimungu, your mama.
Yes. Amina.
And this time, saizi kuna watu ambao wanamcheka.
Yes. Sana.
Wanasema
Sana mchungaji. Ndio.
semejifanya.
Ndio.
Semejifanya.
Ndio.
Semejifanya. Hivyo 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 hivyo. Na vitu vingine. Baba yako ana bahati kumpata huyu mama. Baba yako wewe ana bahati kumpata huyu mama.
Amina. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Hata apuyange dunia nzima, huyu ni funika kazi.
Ndio. Amina. Amen.
So ni mwanamke anayejiheshimu. Ukipekenyua uovu kwa huyu mama hutaukuta.
Amina.
Ukiukuta uovu wa huyu mama ni udhaifu tu wa kawaida kama wanadamu wengine, anaweza akakohoa akabanja au anaweza akatoa kamasi.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa maana ya kuwa committed kwenye vitu vingine, huyu mama hayupo hivyo.
Amina.
Na leo nita make sure ama za shetani ama za Mungu mpaka masikio yasikie.
Amen. Amen.
Utoke naye hapa akiwa anatembea.
Yes.
Kwa nini watu wana, unajua mimi nashindwa kuelewa. Nashindwa kuelewa. Kuna kitu ambacho nakisubiria. Kuna roho ambayo imeingia kwenye kiatu cha mume wake huyu mama. Kwenye kiatu cha mume wake. Unajua huduma yetu sisi ni ya kinabii, naweza nikakaa popote. Yeah. Okay, nilikuwa nakitafuta kiatu cha rangi ya kahawia kwenye kiatu cha mume wake wa huyu.
Kipo. Kipo, kipo. Kipo hicho kiatu.
Ndio Mungu ameniingiza huko saizi. Na najaribu kutoa roho moja ambayo ameenda kuidondoshea Mwanza. Mwanza. Somewhere Mwanza.
Ndio.
Somewhere Mwanza. Somewhere Mwanza. Like hii barabara kwenda Singida. Ile roho imeenda anaimwaga, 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 anaimwaga. Na hii itakwenda kukata shughuli zote
Zamani.
za baba. Baba yenu yuko wapi?
Babangu yuko Dodoma, anafanya kazi chuo cha mipango.
Anafanya kazi chuo cha mipango.
Na jana ametokea Mwanza. Jana ametoka Mwanza.
Can I prophesy? Can I prophesy? Can I prophesy? Sijajua Mungu ananipeleka uchochoro huu hapa. Karipoza parazenda. Parasusia paraziki. Mungu ananipeleka, kuna roho moja imetoka kwa wewe mama imeingia kwa huyu mtoto. Imetoka kwako. Hey! In the mighty name of Jesus. Karabasaka parazenda. Stand up. Karabas. Mwache kama hawezi kunyanyuka, mwacheni chini. Kama hawezi kunyanyuka, mwacheni chini. Mungu anamfungua. Mungu anamfungua. Nani amekuja na mtoto? Nani amekuja na mtoto? Mwanao ana shida ya masikio. Wakati nazungumza na huyu, roho ya Mungu imetoka, roho ya giza imetoka hapa, imemfuata mwanao pale. Ikajificha, imetoka hapo imeingia kwa mwanao. Come on, nijibu haraka haraka.
Kuna kiziwi. Ni bubu na kiziwi.
Roho ya Mungu inanipeleka mpaka Dar es Salaam.
Ndiyo, tunatoka Dar es Salaam.
Mmetoka Dar es Salaam. Can I prophesy somebody? Can I prophesy? This is your day, this is your Sunday. Today you are going to experience the extraordinary power. Toa hivyo vya mwanao kwenye masikio. You know we are serving the God. The God. God of direction. God of deliverance. Are you there to catch the fire from above? Ni mwanao uliyomzaa? Weka maiki mdomoni. Ni mwanao uliyomzaa? Ni mwanao wangapi? 1 2. Nimesema 1 2. Na katika mijito ambayo haina huruma, shetani hana huruma. Kinachoniuma zaidi, shetani anatumia watu kuharibu watu. Ndio kinachoniuma. Lingekuwa ni lenyewe linatembea barabarani, halafu linasema naomba niingie kwenye mwili wako nikuletee kansa, hakuna mtu ambaye angelikubali. Tatizo ni kwa sababu linatumia watu kuharibu watu. Ndio shida ambayo iko. Ndio shida. Yes, unaona Mungu anapunguza masikio kwa huyu mama, masikio yanaanza kupungua moja baada ya jingine. Yalikuwa masikio 1,100,700 ambayo yamepachikwa 1,100,700. Kwa hiyo yanapita kwa haraka sana. And soon ataanza kusikia.
Amen.
Nani amekuja na yule pale? Kwa muda atakao kaa hapa atakufa. Yaani muda atakao kaa hapa mpaka mimi natoa, huyo atakao kashakufa. Eh?
Huyu mimi hapa.
Nani kaja na huyo?
Hapa.
Unajua hii ni HIV iliyojificha. Mnafahamu?
Tusaidie baba.
Mmeenda kumpima hospitalini?
Ndio baba.
Hii ni HIV iliyojificha. Hospitalini wamemwambiaje? Hospitalini wamesemaje?
Ni hiyo HIV.
Eh?
Ana ukimwi.
Sasa ana masaa mawili. Nikisema nihubiri sitamaliza, huyo kashakufa. Hebu mnyanyue mlete hapa. Mbebe kwenye kiti hivyo hivyo msim. Unaweza kanielewa eh? Ukikaa ukiniombea uniombee je, nafahamu. Mpate mic. Jina lako nani?
Daniel.
Eh? Hospitali umetoka lini?
Charles. Hapo Bombo.
Hospitali umetoka lini?
Niko kwenye tiba lakini ndio nilijisikia nije huku.
Hebu mpatie mic niongee na aliyemleta. Ametoka lini hospitalini?
Sasa hivi tumeomba ruksa tu kwa ajili ya huduma hiyo.
Sawa. Nakuombea saizi na utapona HIV saizi. Na nguvu ya mwili wako itakurudia saizi. Hauna maji? Kanunue maji dukani. Duka la Shilo. Maji na mafuta chupa moja. Maji chupa moja, mafuta. Hamjafika bado? Yawe yasiwe ya baridi eh? Ni ya moto. Ya, haya nafaa. Baba, katika jina la Yesu, maji haya nayageuza kuwa damu sasa, ili damu iliyokuwa na ugonjwa kwenye mwili wake ikafe, na damu hii ambayo ni damu yako Yesu Kristo ikafanye kazi kwake. HIV itakufa kwa maji haya, na mifupa na mishipa na nyama iliyokimbia imetafunwa haiko tena, itaingia tena ndani mwake. Maana kwenye damu kuna nyama. Nasi Mungu tunaelewa damu yako Kristo ina nyama zako. Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Father, in the name of Jesus, na cancel mauti kuanzia leo. Hakuna kifo juu yake kwa jina la Yesu aliye hai. Naingiza afya mpya kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu aliye hai. Mauti, loose in the name of Jesus. Loose in the mighty name of Jesus. I declare and I decree in the mighty name of Jesus, you are free in the mighty name of Jesus. Free. Viungo vya mwili vilivyokuwa vimeingia kwenye system ya kufa na vipo uhai mpya kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Rise. Simama. Simama, simama, simama. Simama. Tembea. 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 Rudi nyuma. Yes. Karapasaka paroza menda. Roko zokota parikeza. Rapoza mandela likata. Reskamenda talikoza. Jesus. Yes. No more death. No more death. No more death. No more death. Ah! I say no more death. Rapazakamenda. Mungu aliyeponya HIV akakuponya nawe katika jina la Yesu aliye hai. Ah, umeona speed inavyoongezeka? Can you see the speed how to work? Ah! Woo! Jesus. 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 Amen.
Amekuwa amelazwa kwa siku ngapi?
Mungu awabariki. Jamani, asanteni sana. Asanteni sana. Mimi mzee nani nimeteseka sana. Yaani nikigusa hivi hakuna kupona.
Uliyempokea Yesu, imeshangilia, mshukuru Mungu. Maana adui zako watakaposimama kupambana nawe, usiogope, maana una ulinzi kutoka kwa Mungu.
Jeshi lijapojipanga kupigana nami, sitaogopa, maana ninazo nguvu ndani yangu, Bwana amenishindia. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, sitaogopa, maana ninazo nguvu ndani yangu, Bwana amenishindia.